Mchungaji amesimama, picha moja inaonyesha mchungaji amesimama kwenye pulpit kama hii, kwenye mimbari kama hii, alafu mbele kuna waumini wamenyosha mikono namna hii. Umeona eh? Alafu anasema maneno haya, anasema hivi, wangapi wanapenda kwenda mbinguni? Nyosheni mikono juu. Wote wakanyosha mikono. Unaona eh? Unaona? Wote wakanyosha mikono. Eh? Wewe angalia. Wote wamenyosha mikono. Wangapi wanataka kwenda wapi? Kila mtu anataka kwenda mbinguni. Sasa sikiliza sasa kilichotokea. Baada tu ya kunyosha wote mikono, akauliza swali nyingine, akasema, wangapi wanapenda kuacha dhambi? Nyosheni mikono juu. Hebu angalia, utashangaa sana. Wamenyosha wangapi? Alafu yeye kaandika kichwa cha habari, bado kuna kazi. Nilikuwa namsikiliza mwana falsafa mmoja leo, Klaus Chomoza. Akawa anazungumza ujinga. Akazungumza kitu kinaitwa kuhusu ujinga. Akasema ujinga ni kujua kitu isivyopaswa. Yaani unajua kabisa, lakini unajua isivyopaswa. Lakini kujua unajua. Yaani akiongea anajua. Mimi sijui kama nimeongea sana. Yohana akiongea anajua. Yaani unamsikiliza kabisa anajua, huyu jamaa anajua sana, lakini anajua isivyopaswa. Huo unaitwa ujinga. Na kanisa leo lina ujinga kwa sababu wanajua isivyopaswa. Ndio linapokuja lile neno, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini? Wanajua sana. Wakianza kumwongea Gideoni hapa utachoka. Wakianza kumwongea Ibrahimu utachoka. Wakianza kumwongea Musa utachoka. Lakini wanajua isivyopaswa. Ndio tatizo. Lakini wanajua sana. Yaani wanajua, yani wanajua. Alafu wamepitia kwenye vyuo vya kujua. Yaani tatizo lingine liko hapo. Kwenye vyuo vya kujua wamepitia, yani Bible school wamekaa vizuri. Wamekaa vizuri Bible school, lakini wamefundishwa isivyopaswa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wamefundishwa ujinga. Situkani kuhusu Bible school. Lakini most of the Bible school wanafundisha ujinga. Kabisa. Nathubutu kusema na wananiona online. Most of the Bible school wanafundisha ujinga. Wanafundisha isivyopaswa. Unafundishwa kwamba eti ili uende mbinguni lazima uache dhambi. Huko ni kujua isivyopaswa. Bible inasema ili uende mbinguni lazima umwamini Yesu. Haisemi uache dhambi, inasema umwamini Yesu. Kwa hiyo pastor unataka watu waendelee na dhambi? No. Issue ni kwenda mbinguni ya kwanza. Ni kwenda wapi? Ndio issue ya kwanza. Kuacha dhambi ni secondary. Sio primary. Wangapi wanaenda chuo kikuu tu wakizaliwa wanaenda chuo kikuu? Wangapi? Wangapi? Kwa nini? Wanaanza wapi? Shule ya msingi. Yaani lazima uchimbwe msingi ambao utabeba chuo kikuu. Si ndio? Hauanzi tu kujenga chuo kikuu. Kwa hiyo yeye anachomaanisha hapa kusema hichi, maana yake anataka watu waanze kujenga chuo kikuu mara moja. Yaani wamezaliwa tu wanaanza kujenga chuo kikuu. Haiwezekani, lazima ujenge msingi ambao mwisho wa siku utabeba chuo kikuu. Maana yake ni kwamba utajenga msingi, ukimaliza msingi, ukiisha msingi kuna kitu kinaitwa nini wanaita wafundi sio wanahitaji, lakini mimi nitakiita kama sekondari. Kama msingi wa pili ambao utanyanyuka mpaka juu. Hauwezi kujenga chuo kikuu from nowhere. Unajenga kutoka kwenye msingi. Msingi nini? Kumwamini Yesu. Kwamba Yesu unamwamini amefanya nini? Maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee ili yoyote amwaminie asipotee bali awe na Ili yoyote amwaminie. Yeyote. Yeyote. Huu Waingereza wanasema whosoever. Amwaminie. Amwaminie nani? Amwaminie nani? Amwamini nini? Hiyo nayo ni pointi nyingine. Maana kuna kumwamini Yesu, lakini unaweza ukawa unamwamini Yesu lakini hujui unamwamini nini. Uona ni ujinga mwingine kanisani. Watu wanamwamini Yesu lakini hawajui wanamwamini nini. Nenda kanisani. Nenda makanisani kawaulize, wanamwamini Yesu lakini hawajui wanamwamini nini. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku wanakana wanachokiamini. Yaani wanamwamini kabisa lakini mwisho wa siku wanakana wanachokiamini. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yao. Yaani vile wanavyovisema vinaonyesha kwamba wanakana wanachokiamini. Unamwamini Yesu kwa sababu ametenda tendo. Ametenda tendo gani? Aha. Ametuokoa. Ametuokoa kutoka kwenye nini? Kwenye dhambi. Kivipi? Hivyo vitu vyote lazima uvifahamu ili usiumbishwe na kila upepo. Simfundishi hata mtu mmoja akae kwenye dhambi. Kwanza mimi sizungumzi dhambi kwa sababu mimi sio mtumishi wa nini? Wa dhambi. Mimi ni mtumishi wa haki. Kwa hiyo ukija hapa utasikia haki. Mara fulani jamaa akawa anazungumza habari ya manabii wa uongo. Akasema watakuja wengi, watakuwa manabii wa uongo, watafanya wengi wanawatafuta manabii wa uongo. Si ndio? Lakini Yesu alipoulizwa akasema tutawatambuaje hawa manabii? Akasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Kivipi? Watakuwa hawazungumzi haki. Watakuwa wanazungumza dhambi. Yaani ukisikia tu mtu anaongea dhambi wakati wote, ujue kinachosumbua ni unabii wa uongo ulio ndani yake. Kwa sababu anapinga kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni kuleta haki, sio dhambi. Ndio maana Paulo akawaonya, nafikiri ni Wakorinto, anawaambia dhambi isitajwe kwenu. Sio isifanywe, isitajwe. Yaani msizungumze habari za dhambi. Msizungumze habari ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni watu wa haki. Ongeeni habari ya haki. Haki ikikukolea kila wakati wewe utakuwa haki. Nitatoa mfano rahisi. Wangapi wameshaona vitu vinaitwa money counter, yani mashine zinazohesabu pesa? Umeshaziona? Eh? Alafu ushakuta zile mashine zinazohesabu dola. Dola, lakini hata shilingi inapitisha hela. Hela ikiwa sio yenyewe utasikia papa. Umeshawahi kuona hicho kitu? Inahesabu kwa haraka sana, lakini huku ikiwa inahesabu, huku inaangalia ipi yenyewe na ipi sio yenyewe. Ni nini kimefanyika kwenye zile mashine mpaka ijue hii ni yenyewe na nyingine sio yenyewe? Mashine zimezoeshwa kuona hela yenyewe. Nimeongea sana. Mashine zimezoeshwa kuona hela iliyo yenyewe. Kwa hiyo muda wote yenyewe inataka kuona yenyewe. Ikiona isiyo yenyewe inaitoa. Kwa hiyo ili ukae kwenye chenyewe, jifunze chenyewe. Ukijifunza kisicho sio chenyewe, we kila wakati utakuwa unazipitisha zile ambazo sio zenyewe. Kwa sababu ndio unazozijua, zile zenyewe huzijui. Ndivyo, yani ni hivyo. Yani ni simple, ni rahisi hivyo. Jifunze kuwa haki, utakuwa mtu wa haki wakati wote. Kila wakati waongea haki tu. Utakuwa mwana wa haki. Kila wakati waza haki tu. Usiwaze kuhusu huyu sijui amefanyaje, huyu alivyovaa, huyu. Ukiwaza hivyo maana yake utakuwa mwana wa dhambi wakati wote. Kila wakati wewe unachowaza ni dhambi. Kila wakati unachowaza ni dhambi. Hapana. Waza haki. Kwa sababu wewe ni mwana wa haki. Kwa hiyo matunda yako lazima yawe ni haki. Yesu anaposema mtawafahamu kwa matunda, anamaanisha vile vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye Wagalatia. Anasema maana tunda la nini? La Roho ni nini?
Upendo, uvumilivu. Umeniona? Yaani hawa watu ukitaka kuwajua wako kwenye roho ya Kristo, waangalie kwenye hayo. Wana upendo, wana uvumilivu, wana nini? Utawaona hivyo. Lakini ukiona wako tofauti tu, watu wa kunyosha kidole, mtu yoyote ananyosha kidole. Kwa nini ananyosha kidole? Kwa sababu upendo umemtoka. Ananyosha kidole kwa sababu uvumilivu umemtoka. Ananyosha kidole kwa sababu utu wema umemtoka. Kwa nini? Hana matunda. Kwa hiyo Yesu anasema mtamfahamu kwa matunda kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo uhitaji kujua kama uaga anasemaga vitakavyotokea havijatokea ndio ufikirie ndio wa uongo. Yesu hana shida na kusema kilichotokea au hakijatokea. Yesu ana shida na kuongea habari ya haki na dhambi. Kwa sababu yeye alikuja ili kuziharibu nini? Kazi za nani? Kazi za nani? Kazi za Ibilisi ni zipi? Kusema dhambi. Kazi ya Ibilisi ni kusema dhambi. Kusema dhambi. Kazi ya Ibilisi ni kuchongea. Au hamjasoma nie kwenye Ayubu jinsi Ibilisi alivyomchochea Mungu? Hamjasoma Mungu akilalamika akimwambia Ayubu, we umenichochea, akimwambia Ibilisi, we Ibilisi umenichochea nikamdhuru Ayubu. Sio Mungu analalamika? Mungu analalamika, anasema wewe Ibilisi umenichochea, nimemuumiza Ayubu. Kwani ndio kazi yake, kuchochea. Uchongezi ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya watumishi wa dhambi waliojaa dhambi ndani yao. Leo nilikuwa naongea Clouds FM, nikawa nazungumzia issue ya Ben Pol na Paul Clement. Wamefanya wimbo, alafu watumishi wakainuka wakasema Paul Clement amefanya makosa makubwa sana kumshirikisha Ben Pol kwenye wimbo wa gospel. Nikasema these people are nonsense. Ni wajinga. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao pamoja na kuwa wanaonekana ni watumishi, ila zimejaa dhambi. Kwa hiyo nini? Ni manabii wa uongo. Hakuna matunda. False prophets. Manabii wa uongo. Namshukuru Mungu kwa neema yake, kuanzia wiki ijayo tutakuwa nusu saa kila siku ya Jumapili Clouds. Asubuhi saa 1:30 mpaka saa 2 kila siku ya Jumapili, ili kuambia tu watu ukweli. Watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Kuna kitu kimoja haisemi wanaangamia, anasema wanaangamizwa. Wanaambiwa vitu visivyo na wao wanaamini. Anaambiwa we ni mdhambi, anaamini mimi ni mdhambi. Anasahau kabisa kile alichokuwa anakiamini kwamba yoyote aaminie asipotee. Yoyote aaminie nini? Kwamba Kristo aliiondoa dhambi ulimwenguni. Kwamba Kristo aliichukua ile dhambi akaenda akaiweka msalabani kule juu isiwepo tena. Hicho ndio unachotakiwa kuamini. Unachotakiwa kuamini kwamba mimi ni mtu wa haki. Dhambi haina nguvu ndani yangu. Hamna mtu anayeweza kunihukumu. Hivi unajua katika Tanzania hii kuna sheria ambazo zinawafunga watu kwa makosa wanaoyafanya. Mnajua hicho kitu? Si zipo. Lakini unajua kuna Tanzania hii sheria hizo hizo haziwezi kuwafunga. Unajua hicho kitu? Unayo hiyo taarifa? Tanzania hii, naongea na Watanzania online. Tanzania hii wapo Watanzania hawawezi kufungwa na sheria ya Tanzania. Hata kama akifanya na amefanya kabisa na ni kosa kabisa kisheria, lakini hawezi kupelekwa mahakamani kushtakiwa. Na ni Mtanzania. Kama wewe, ana cheti kama cha kwako, ana passport kama ya kwako, ni raia wa Kitanzania kama wewe, lakini sheria ya Tanzania haiwezi kumshtaki. Hiyo ni Tanzania.
Na iko hivyo na hamna anaweza kuibadilisha kwa sasa hivi mpaka ibadilishwe na bunge. Mpaka wabunge waende wakae wabadilishe. Hiyo ni Watanzania na imeaminika hivyo. Lakini wewe ukiambiwa kwamba sheria iliyowekwa mbinguni inasema wewe usishtakiwe na yoyote, uamini. Ndivyo ilivyo. Hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya roho uzima ule ulio ndani ya Yesu Kristo umewaachia huru wawe mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hiyo hutaki kuamini. Lakini wapo Watanzania hapa wanaamini na wanajua hicho. Na wanatembea kifua mbele, anajua mimi hamna sheria yote ya Tanzania inaweza kunishtaki. Anajua. Kwa nini? Bunge limesema. Na ni raia. Wengine wanashangaa, wanatoa macho. Huwezi kumshtaki mtu yoyote ambaye ameshawahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Never. Atafanya atachofanya. Lakini hakuna sheria moja nchi hii inaweza kumshtaki. Kwa nini? Bunge limesema. Hao ni wananchi. Rais Ali Hassan Mwinyi ni mwananchi. Rais Jakaya Mrisho Kikwete ni mwananchi. Rais Benjamin Mkapa ni mwananchi. Nyerere alishaondoka ameenda kwenye haki. Lakini hawa watatu waliobaki ni raia wa nchi, wana passport kama wewe, wana kitambulisho cha uraia kama wewe, wana leseni ya udereva kama wewe, kila kitu wanacho kama wewe, wanahesabiwa kwenye daftari la wapiga kura kama wewe, lakini hakuna uwezekano wa kuwashtaki. Kwa nini? Wamehesabiwa haki bure. Mimi sitaki tena. Wamehesabiwa haki bure na nani? Na Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Wamehesabiwa haki bure. Ndio hicho hicho kinachoongewa na Kristo. Bunge la mbinguni limekaa, limepitisha, nasema tunawahesabia wale wote watakaoamini hichi haki bure. Hakuna mtu atakayewashtaki. Afu wewe bado unasema eti wale wanaotaka kwenda mbinguni nyosha mkono. Unanyosha. Afu wale sasa ambao wanataka kutenda, wanaotaka kuacha dhambi wanyoshe mkono. Hawanyoshi wote, ananyosha mmoja. Kwanza huyo mmoja tu aliyonyosha anatakiwa aende motoni. Bible inasema hivi, wale wote wanaotaka kuhesabiwa haki kwa sheria wamelaaniwa, wako chini ya laana, wametengwa na Kristo, wamewekwa mbali kabisa na neema. Huyo aliyonyosha mmoja anastahili hukumu kwa sababu anataka kujihesabia haki kwa matendo yake. Ni simple, ni rahisi hivyo. Umehesabiwa haki na bunge la mbingu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alijitoa kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abraham alimtoa mwana wake wa pekee ili yoyote amwaminie asipotee bali hawe na uzima wa milele. Unaamini hilo? Unaamini hilo? Sasa kwa nini uhangaike? Na kwa nini dhambi itajwe midomoni mwako? Kwa nini wakati wote unataka kuongea dhambi? Hivi hivi ukifanya hivi ni dhambi. Yaani utawasikia, yani walokole. Yaani kila kitu anataka kupima kwenye dhambi. Kwa nini? Mioyo yao imejaa dhambi. Hivi kwenda disco, hivi kwenda disco ni dhambi. Hivi nikisikiliza Bongo Flava kwenye simu yangu hivi kuna Bongo Flava. Hivi dhambi kusikiliza Bongo Flava? Yaani kila wakati yeye anachowaza kipimo chake ni dhambi. Kwa nini usema mimi ni mwana wa haki, napenda Bongo Flava. Hebu niwekee bwana Ben Pol, hebu niwekee nani sijui Saida Karoli, sijui niwekee sijui kina nenda pale kwa wale jamaa wanauza, ambie bwana niwekee Ben Pol, niwekee nani? Hebu nitajie. Diamond, niwekee nini? Alikiba. Alafu sikiliza wanavyowajua. Endelea. Bob Marley, Alafu niwekee bwana nani KCI, unakumbuka ile KCI Jojo ya zamani ile? Ile niwekee ile. Alafu usisahau sijui hii, wewe sema tu kwa sababu unapenda. Sikiliza. Sikiliza. Usipimwe na dhambi, wewe sio mwana wa dhambi, wewe ni mwana wa haki. Sikiliza hizo melody za watu wameimba. Wameleta messages. Sikiliza. Mimi nasikilizaga mpaka naogopa. Hawa jamaa hivi jumbe wanatoaga wapi? Yaani wana wa giza ambao wanaitwa wana wa giza wanaimba nuru mpaka naogopa. Alafu wana wa nuru wanaimba giza mpaka naogopa. Kweli sikiliza, we chukua nyimbo za hao wanaojiita wa gospel. Zisikilize zote asubuhi mpaka jioni, alafu angalia jinsi utakavyofarijika. Kesho yake chukua bongo flavor za kina Alikiba, kina Diamond, kina nani, sikiliza asubuhi mpaka jioni, uone ipi itakufaidisha. Nakwambia ukweli, ipi itaamsha moyo wako? Ipi itaamsha moyo wako? Hao wataimba nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana? Sawa? Sawa? Eh? Wao wataimba upendo wako na uogopa. Hata ibilisi anauogopa. Kuna mtu mmoja aliimba nani? Lady Jaydee eh? Aliimba wimbo fulani akawa anaimba anasema, si mwanaume ndio anajibu, akawa anamwambia mwanamke, anamwambia yani upendo wako ulivyokuwa wa juu hadi ibilisi mwenyewe anaogopa. Sasa sikiliza nyimbo kama hizi, alafu sikiliza na hizi, ni nani atasimama mbele ya hasira ya Bwana? Nani, nani, nani? Yaani unasikia hey, hasira, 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 hasira. Alafu ukimaliza hasira, hasira, rudi huku. Upendo wako unadumu. Upendo huku unasikia upendo, huku unasikia hasira. Wapi unataka usikie zaidi? Kimjazacho mtu ndio kimtokacho. Ndio maana watoto wa nuru wana hasira sana. Kwa sababu muda wote wanasikiliza hasira, wanasikiliza hasira ya Bwana, wanasikiliza jinsi alivyoangamiza, jinsi atakavyokuja kuua, jinsi ambavyo makahaba sio wamefanyaje, jinsi ambavyo, yani ndio muda wote wanasikia hivyo. Kwa hiyo kila wakati wanajawa hukumu ndani yao. Lakini hawa wana wa huku, wao wanasikiliza jinsi mtu alivyopendwa, mtu alivyofanywa nini. Yani ndio vitu wanasikiliza. Yani kila wakati wanaamshwa tu upya. Lakini unaonaga video vyao. Hizo ni video. Wanapiga video za uchi. Sawa, wanapiga video za uchi. Unajua kwa nini wanapiga video za uchi? Unajua kwa nini wanapiga video za uchi? Kwa sababu soko linawataka wafanye hivyo. Wale ni wafanyabiashara na ni wajasiriamali. Kanisa ambalo linataka zipigwe picha ambazo watu wamevaa vizuri decent, hawataki kuangalia. Hawataki. Kina nani wanataka kuangalia? Wanataka wale ambao wanataka waone wamevaa vichupi. Kwa hiyo wanasema jamani, ili tuuze jamani, vaeni vichupi jamani, acheni mchezo. This is business. Jamaa wanapiga vichupi vyao, wanapiga picha. Tayari mtu mtaani anasema, hey, bonge ya, man, nipe nikasikilize hii. Anaenda nayo. Kwa nini? Amependa kwenda kuangalia chupi. Lakini ni vipi wewe kanisa ungependa bwana, mimi nyimbo ya Diamond ile bwana naipenda mimi. Wewe unafikiri Diamond na huyo sio nani angepiga vya chupi? Angepiga watu wamepiga suti sio za mchezo. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe utanunua ambaye unapenda watu waliovaa decent. Go change. Change your mind. Na hapa nachukua hao naongea na watu na Bongo Flava. Guys, mimi ni mchungaji, napenda Bongo Flava. Kama mtaweza kunirekodia za hivyo nitafurahi tu. Nitakaa naziangalia na furahi sana. Kabisa. Mimi napenda Bongo Flava. Sana.
Sorry Pastor.
Kwenye
Sorry. Mara nyingi wanajua zile jumbe ambazo wanakuwa wanaimba za mapenzi, wanasema ni nyimbo za kishetani. Lakini mimi nimefanya tathmini, zile jumbe zimetoka kwenye Bible. Kasome wimbo ulio bora.
Shetani hajawahi kuongea mapenzi.
Hajawahi kuongea mapenzi.
Shetani hajawahi kuongea mapenzi siku moja. Kwanza hayajui.
Soma wimbo ulio bora uone kilichopo mle.
Shetani hajawahi kuongea mapenzi. Yaani mtu yoyote ukimsikia anaongea mapenzi ni kwa sababu ana roho wa Mungu. Kwa sababu nyinyi hamjasikia kwamba Mungu jina lake ni mapenzi? Hamjasikia hicho? Hamjasikia kwamba Mungu jina lake ni upendo? Upendo ndio mapenzi.
Kwa hiyo ukimsikia mtu yeyote anaimba upendo, anaimba mapenzi, ni kwa sababu ana roho Mungu ndani yake, anatoa message. Lakini mtu yeyote ukisikia na afe, na afe, na uawe, na uawe, auawe, ni nani atasema huyo? Kwa sababu amejaa shetani ndani yake. Muuaji. Tubadilike guys, tubadilike. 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 Wapendwa kwenye gari zao, naongea wale wenye magari, wana flash hizi mbili, wana ya gospel. Hiyo wanapiga wakati wapendwa wenzao wamepanda kwenye gari, au sivyo? Wapendwa wenzao wakipanda kwenye gari ndio wanaweka ile flash ya gospel ile. Yeah. Saka, jamani, sarakasi. Ha? Sasa wanaenda huko, bwana umeionaje hiyo? Nzuri. Yaani mimi naipenda hiyo kweli. Haya jamani, sasa nishushe kituo hicho hapo. Haya, haya, asante. Haya, haya kwa heri. Yaani akishuka akifunga tu pap, flash imetolewa, anawekwa Alikiba. Anaanza Alikiba. Ndio vitu anapenda, lakini kwa sababu ya unafiki uliomjaa hawezi kuviweka eti. Wewe acha unafiki. Live your life, ishi maisha yako, ishi maisha yako. Uwe mwana wa nuru, we ishi tu. Akiingia kwenye gari amkuti Alikiba anapiga. Hey, mpendo unasikilizaga hizo? Anasema zina message. Kweli wewe kasikilize zile nyimbo. Mimi nasikilizaga naogopa. Yule mtu au watu wanavyoongea kuhusu upendo. Yaani nikasema, hebu imagine kanisa lingekuwa na upendo huu wanazungumza. Fikiria tu kanisa lingekuwa na upendo huo wa watu wa Bongo Flava wanaozungumza. Fikiria tu. Chukua album zote. Chukua album zote za gospel. Nitafutie moja inayoongea upendo. Upendo kabisa. Nitafutie moja. Zote zinaongea upendo wa Mungu, upendo jinsi anaopenda Mungu, jinsi unavyompenda Mungu, jinsi unavyompenda Mungu. Unajua inaonyesha nini? Bado wapo zamani kabisa kabla Yesu kuja. Kabla Yesu akuja, upendo ulikuwa kwa Mungu tu. Yesu alipokuja akazungumza maneno yako, upendo ninyi kwa ninyi. Upendo kwa Mungu achana nao. Kwa nini? Kwa sababu huyo Mungu unayetaka kumpenda yuko kwa huyo aliyo pembeni yako. Mpende huyo, utakuwa umempenda Mungu. Kwa hiyo kama unataka kumpenda Mungu, muimbie huyo uliye naye. We muimbie tu. Kwa hiyo wewe unafikiri kwamba anamuimbia nambari 1 wake? No, anamuimbia Mungu kwa sababu Mungu anakaa ndani yake yule mtu. Ndio maana Mungu akasema pendaneni ninyi kwa nini? Amri tena akasema amri mpya nawapa. Na iliyo kubwa. Amri mpya nawapa na iliyo kubwa, pendaneni ninyi kwa ninyi. That's the new command. That's the new world. Ushawahi kusikia new world order? Hiyo ni new world order. Maana wengi waga wanatafutaga new world order. Itakuja new world order. New world order ni hii, pendaneni ninyi kwa ninyi. Achaneni na mimi Mungu. Kwa nini? Nimehama kutoka mbinguni nimeingia kwa watu. Kwa hiyo wapende watu, utakuwa umenipenda mimi. Kwa hiyo imba kuhusu watu. Naongea na waimbaji. Hebu imbeni kuhusu watu. Acheni na mambo ya Mungu, Mungu. Mungu wewe nakupenda. Hiyo alishamaliza, amesahau hiyo biashara. Anataka uwapende watu. Ukishawapenda watu utakuwa umempenda yeye. Paulo kuna wakati ananiambia bwana nina nyimbo yangu moja bwana nataka kurekodi. Yuko wapi Paulo? Uliniambia ile, usharekodi ile? Huko mbioni. Ile uniletee kwanza nisikilize. Ya Bongo Flava, si ndio? Ya, nimwambia acha ujinga wewe. Udini umewajaa, udini. Mungu nakupenda. Mungu, Mungu hivi wewe utampenda Mungu? Wewe?
Unaweza kumpenda Mungu wakati huyo aliyo jirani yako umpendi kabisa? Ukisikia anamwimbia mpenzi wake unamuita shetani. Unaita eti secular music. Ushawahi kusikia eh? Eti miziki ya kidunia. Miziki ya kidunia, anaimba upendo. Mziki wa kidunia. Hebu muogope Mungu. Love your neighbor. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yes. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio amri mpya nimewapa. Na tena hiyo ndio iliyo kuu. Kwa hiyo kama tumeamriwa tupende majirani, tuwapende watu tulionao, tuwapende tunaowaona, then tuimbe nyimbo hizo za kuwapenda hao watu. Hiyo ni ya kishetani, anaimba mapenzi. Nani aliasisi mapenzi? Nani aliasisi mapenzi? Mungu. Kwa nini usiimbe mapenzi? I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. Eh? Unaongea tu moyo wako kwamba I will never find another lover sweeter than you, sweetheart. Unaonaje ukimwambia hivi? Ngoja sasa naongea na mtu mmoja aliyeoa hapa na mke wake na nini. Ni mara ya mwisho lini umemwambia mke wako, ambia I will never find another lover sweeter than you? Au kaimba tu. Ukajifanya kama unaimba wewe mwenyewe kule bafuni. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. Oh, I will never find another lover precious than you, precious than you. Oh girl, you are close to me like my father, close to me like my mother, close. Yani unaimba tu afu ile message inaenda kule. Afu umsikie, wewe uwaze, uone jinsi anavyojisikia. Wow. Alafu imba ukitembea, afu sio vibaya ukaenda hata ukamgusa kidogo. Akasikia, kumbe ni mimi eh. Ni maisha, yani Mungu anachotaka tuishi maisha. Hataki habari ya wewe mbinguni na kupenda. Si maana habari hiyo, anataka uishi maisha ya duniani ya kupendana na watu, ya kumpenda ndugu yako, kumpenda rafiki yako. Ndio maisha anayotaka uishi. Hana shida na wewe. Alikuumba, anakujua, alikufinyanga yeye mwenyewe. Eh? Kuku wa kwako mwenyewe manati ya nini? Subiri aingie bandani, kamata. Mungu kama ana shida na wewe, anasubiri uingie bandani. Hana shida na wewe, anataka wewe uwe na mwenzio, umpende. Ndicho Mungu alichofanya. Hana shida na wewe kumpenda. Hana shida. Ana shida na wewe kumpenda jirani yako. Basi. Lakini watu wamegeuza, yani Wakristo wanafiki sijai kuona mpaka leo wameng'ang'ana tu. Mungu, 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 lakini hapa wanasahau. Wao wanaenda hivi, hapa wanasahau. Na hawataki. Wakati hiyo ndio kitu kilichopo leo. Ukumbi wetu ukiisha kule, tutakuwa na siku ya kusikiliza tu nyimbo za mapenzi. Yaani sio Bahati Bukuku, Alikiba, Rona Rich, KCI and Jojo, Alakeri, kina nani, love story. Tunahitaji tukumbushwe upendo, kupendana tu wenyewe. Umepoa haupo? Kwa nini? Watu wamelishwa yani fear fulani ndani yao ya Mungu, ya kwamba umpende Mungu, umpende Mungu, umpende Mungu, yani vimejaa huko ndani kiasi kwamba yani ule, yani I say umpende Mungu. Kwa hiyo ukimpenda Mungu usichangamane na hao, usichangamane na hao. Mungu akusema usichangamane na hao. Wakati mtumishi yule anazungumza anasema msichangamane na wasioamini, alikuwa anazungumza ndani ya Israel. Alikuwa anazungumza ndani ya Israeli. Waisraeli walikuwa hawataki kumwamini Kristo. Wayahudi walikuwa hawataki kuamini hicho. Kristo amekufa kabisa msalabani, wakakataa, wakasema hajafa.
Na wakawaambia msiseme kama amekufa. Na watu wakaaminishwa hivyo, wakatembea hivyo. Kwa nini? Wakaambiwa msiamini, msiamini. Kwa hiyo huyu mtu anapozungumza na wale watu wale wanafunzi anawaambia msichangamane na wasioamini. Wasioamini nini? Kwamba Kristo alikufa. Lakini unamkuta mtu anaamini, lakini unamweka unasema huyu unajua haendi kwenye makanisa ya kiroho. Yaani hasa naongea na makanisa ya kiroho. Yanayojiita makanisa ya kiroho. Yaani wana ratiba fulani ya ajabu sana ya kuona wengine sio makanisa ya kiroho. Kwa hiyo usichangamane nao. Yaani huyo si ile kanisa lake si lile la kule nani kule Roman. Usikae naye huyo, kwanza hawezi kukuoa huyo. Unatakiwa uolewe na wa kiroho. Au si ndivyo wanavyosema? Ni ujinga. Amekwambia yeye amwamini Kristo. Sasa tusome vizuri, tusikilize vizuri, alafu tuishi maisha hayo. Tusiishi maisha, ngoja niwaambie. Tusiishi maisha ya hichi kitabu. Mimi tangu nimeanza hapa sijafungua hii Bible na sitaifungua. Mmeniona nimefungua? Lakini naongea tu. Tuishi maisha ambayo yako nje ya hii Bible. Maisha yetu tu. Zamani nataka, kwa nini nimesema hivi? Kipindi kile, miaka ile Injili inazungumzwa, kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Bible. Hakipo. Kilikuwa hakipo. Kulikuwa kila kitabu unachokiona humu kipo humu, kilikuwa ni kitabu chake peke yake. Isaya alikuwa peke yake, Ezekiel alikuwa peke yake, kila kitu kilikuwa peke yake. Wakina Yohana, kina Mathayo, kina Luka, vyote havikuwa hata kuandikwa wakati wa, havipo. Paulo alikuwa akiandika nyaraka yake, alikuwa anaandika barua moja, barua moja. Ile barua ilikuwa inakuja kama hapa, kama ilikuwa ni kwa Waefeso, inafika kwa Waefeso kama hapa leo siku ya ibada. Inafika, jamani tumepokea barua kutoka kwa Paulo. Tutaisoma. Barua nyingi tu zimetumwa. Lakini za Paulo zimewekwa humu, ni bahati. Wengi walikuwa wanaandika barua. Wanafika, jamani tutasoma barua ya Paulo. Tusikilize haya. Barua ya Paulo mtakatifu inayokwenda kwa kanisa la Waefeso. Anasema anamaliza. Anasema haya ndio maneno ya Paulo. Mbarikiwe sana. Wale wanayasikiliza tu yale maneno afu wamemaliza. Kuanzia hapo wanaanza kutembea na Roho Mtakatifu. Hawatembei tena na ile barua. Ile barua iliwaambia walichokiambiwa na imeisha hapo. Imeisha hapo. Wala hawahangaiki nayo tena. Wanaendelea. Lakini sisi bwana tuko na hizo barua mpaka leo. Hizo jamani, sisi wenyewe ndio barua. Wewe mwenyewe ndio barua. You are the letter. Wewe ndio barua inayoishi, barua iliyo hai. Watu wanataka waisome, wakusome wewe, sio wamsome Paulo. Wakusome wewe. Wanakusomaje? Maisha yako tu kawaida tu. Jinsi ulivyo na upendo unaokumbatia watu, jinsi unavyosaidiana nao, jinsi unavyoongea nao. Kila wakikuangalia wanaona barua. That's all. Sasa hii tunaweza tukaweka pembeni. Siku moja nisema hii tuweke tu pembeni, tunaweza tusisome tu. Afu tuishi maisha. Tuishi tu maisha. Ishi tu. Yaani barua zile zisikuambie chochote. Ah, unajua imesemwa. Hapo kuna mtu mmoja anasikia. Roho ananishuhudia kwamba anasema moyoni mwake kwamba unajua kila neno lenye pumzi ya Mungu. Si ndio? Unajua kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa hiyo maneno yaliyoko humu yana pumzi ya Mungu. Sawa, hayo yana pumzi ya Mungu. Je, haya ninayoyasema sasa hivi na yenyewe hayana pumzi ya Mungu? Sasa kwa nini usiyasikilize haya kufae kwa maarifa? Ngoja nikwambie, Bible sio ultimatum, sio topu. Vitu vilivyoandikwa na kina Paulo, vitu walivyosema kina Petro sio topu. Kuna vingine vingi walisema wamekosea tu. Vingi tu. Nenda kawasome, nenda kamsome nani Ayubu. Ayubu anazungumza habari ya kuishi sijui miaka mwisho kuishi sijui miaka 70 sijui ngapi. Si ndio anazungumza? Eh? Anasema amefika mwisho, Ayubu anatubu. Anasema jamani, yale yote niliyosema, niliyasema kwa sababu sikuwa na ufahamu vizuri. Kwa hiyo Mungu natubu mbele zako. Lakini huku nyuma yamesemwa na kanisa wanayatumia mpaka leo. Lakini Ayubu mwisho ametubu, amesema haya yote niliyosema ni ujinga.
Paulo anamtokea anamwambia Petro, we umestahili hukumu. Ni mtumishi. We Petro umestahili hukumu. Hicho ulichokifanya, unajifanya eti wakati uko na mataifa unakula nao. Alafu ulipoona watu kutoka kwa Yakobo wamekuja, unajitenga na mataifa. We ni mnafiki. Lakini ni mtume Petro. Afu mnafiki. Kwa hiyo vipo vingi tu alisema vya kinafiki tu. Wewe unafikiri wakati amejitenga nao ameenda kwa kina Yakobo pale, aliwaambia watu wa Yakobo, aliwaambia nini? Anambia, mimi nipo hapa lakini hawa jamaa sikai nao kabisa. Hawa mimi sikai nao bwana. Watu wa mataifa bwana. Sijui. Unafiki mtupu umemjaa. Yaani mtume. Kwa hiyo sio mwisho. Bado kina Petro wapo wengi, ninyi mmejaa kina Petro, mnatakiwa muendelee kuandika, watu waendelee kuwasoma. Msiishie hapo. Yesu maombi yake alisema hivi, siombi tu kwa hawa waliopo hapa, bali na hata wale watakao wasikia hawa, maneno yao yawe na nguvu ile ile kama hawa. Sasa kwa nini tufikirie tu kina Petro ndio wana nguvu peke yao? Kwa nini tuendelee kuwasoma kina Petro tu? Kwa nini tuwasisome sisi? Kwa nini isiandikwe kitabu asema Pastor Caesar? Caesar 2:5. Yes. Kwa nini? Kwa nini nini? Kwa nini? Kwa sababu na mimi naweza kuandika nyaraka. Nyaraka kwenda kwa spiritual ministry. Maana mimi nimejifunza jambo moja. Nalipokuwa nikiangalia WhatsApp, nimeona picha. Nayo ile picha imenihuzunisha moyo wangu. Hii sivyo namna ambavyo kanisa linatakiwa kwenda. Tumwamini Kristo kwamba Kristo aliyamaliza yote msalabani. Simama katika kweli ya Mungu. Hayo ni maneno ya Caesar. Na ni nyaraka kamili. Kabisa. Kwa nini? Mungu anakaa ndani yangu. Tusimame. Tusimame, tuache kupigwa pigwa na kila elimu inakuja, sijui kila elimu. Kwa nini? Kwa sababu huna kweli. Ujiamini. Kuanzia leo amini kwamba wewe ni mwana wa haki. Imekwisha. Asikwambie mtu mwingine hadithi yoyote. Yaani aongee atakapoongea, mwisho wa siku mwambie mimi ni mwana wa haki. Imeisha. Usiniongelee dhambi. Dhambi haina sehemu ndani yangu. Au hamjasoma imeandikwa hivyo? Maana mpaka tuseme maandiko. Akisema sisi anasema hilo la kwake. No. Walivyosema hao na mimi nasema hivyo hivyo. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maarifa. Haya maneno nayosema yamejaa pumzi ya Mungu. Yamejaa pumzi ya Mungu kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Anapumua saizi, anazungumza na wewe. Anazungumza na wewe upate kufahamu ili uondoke hiyo kweli utakayoisikia ikuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Yeah. Yes, Allahu Akbar. Mungu ni mkubwa. Nyakati zinakuja. Nyakati alizozizungumza Yeremia 3:15 zinakuja. Mungu anaenda kuinua watoto wake ambao wapo hapa. Wapo hapa. Wanakwenda kuzungumza kweli. Wanakwenda kuzungumza kweli na kuwaweka watoto wa Mungu huru. Watoto wa Mungu ni wanyonge. Wanyonge mpaka nawaonea huruma. Kwa nini mko wanyonge hivi? Kwa sababu ya maneno wanayoambiwa, hofu wanayotiwa. Wewe sio mwana wa hofu. Bible inasema kwenye Warumi, akutupa sisi roho ya hofu. Akutupa sisi roho ya woga, bali ametupa sisi roho ya wana. Tulie Abba Father. Yaani unilia baba. Unajua mtoto anapoliaga? Eh? Yaani anavolia baba, sio kwamba woga umemjia, ana uhakika na baba yake kwamba akilia tu baba yake anajibu mara moja. Hajaingiwa na hofu, bali anajua yuko baba yake anamsikia. Kwa hiyo Mungu ametupa hiyo roho ya kuwa wana. Adoption of sons. Kufanywa wana. Jamani, kuwa mwana sio kitu kidogo jamani. Nyie sikieni tu, kuwa mwana sio kitu kidogo.
Ukisikia nikisema huyu ni mwanangu, jamani sio kitu kidogo. Tujiamini, tuamini kilichopo mbele yetu, tuamini tunachokisikia, twende. Kuna mtu ana swali? Mpekee mic pale nyuma.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mimi sina swali, ila kidogo nitaka niongezee hapo. Hapo unaposema kuhusu kwamba kanisa hatujui tunalolifanya. Sio kanisani hata kwetu. Ukaweza ukagonga hapa Alikiba. Alafu ustazi yuko pale da. Bwana mwanangu umepotea kweli yani. Umeanza lini kusikiliza muziki hii? Wewe unakuta mtu unashindwa. Yaani hata kama hivyo wanakutusikia kwenye televisheni huko, waisome picha. Yaani waeleze waelewe. Kwa sababu unatupa elimu dunia ambayo ya kuishi na watu.
Kuishi tu kawaida tu. Sawa kabisa.
Huko tunapokwenda kwa majaliwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Lakini sisi hapa tunatumia elimu dunia.
Amen.
Ya yani kueleweka yani na jamii.
Jamii inayokuzunguka. Amina.
Nimeipenda sana.
Safi kabisa.
Pastor, hata mimi nataka kujua jirani yangu ni yupi? Maana yake wengine tunafikiria kwamba jirani yangu ni yule ambaye naishi nyumbani naye karibu. Imekuwa na tabia watu wengi tunafikiria hivyo kwamba jirani yangu ni yule ambaye niko naye nyumbani pale. Yaani nyumba ya jirani na mimi ndio jirani yangu.
Okay, jirani, mimi nizungumze tu rahisi. Jirani yako ni yule aliyo karibu yako kwa wakati wowote uliopo. Position yako sasa hivi inaweza kuwa Marekani. Ulionaye pale, umeenda tu kutembea siku hii moja. Utakapokuwa umesimama tu kwenye lile basi lao lile, yule aliyo hapa pembeni yako ni jirani yako. Yaani yoyote aliyo karibu na wewe kwa wakati huo ni jirani yako. Jirani zako wanabadilika kila unapobadilika. Kwa hiyo kila unapobadilika, uhakikishe yule aliyo jirani yako ana feel comfortable na wewe. Anajisikia huru na wewe kama jirani mwema. Amen. Apate matunda. Yaani apate matunda kabisa, upendo yani auone. Nishawahi kusema kitu fulani, yani kama umekaa kwenye daladala afu ukahisi huyu I enjoy kwa ajili yangu, hata kama akiwa sio lazima awe na mtoto, sio unaamua tu bwana huyu jamani nikimuonyesha upendo huyu brother, hebu kaa bwana. Anaweza akakushangaa, lakini wewe unataka tu kumuonyesha yale matunda. Yale matunda kwamba upendo wewe umejaa ndani yako. Afu wewe unashika bomba namna hii. Umetulia namna hii, afu yeye ametulia pale kwenye siti. Afu yeye anajiuliza, wewe jamaa. Kumbe wewe ni yale matunda yanakufukuta huku ndani. Kila wakati unataka kufanya maupendo tu, maufadhili. Unasema upendo ufadhili, si ndio? Wewe kila wakati unataka kufanya maufadhili. Mawalda, kila wakati unataka kuachia mawalda tu. Kwa hiyo jirani yako ni yule ulionaye. Akiwa ndugu, ukiwa uko na ndugu yako, basi yule ndugu yako kwa wakati huo ndio jirani yako. Ukitoka, kwa hiyo ni hivyo. Amen. Tusiwe wavivu kujifunza, tujifunze popote pale Mungu anazungumza. Niliwahi kusema humu ndani, kama Mungu alizungumza kwa njia ya punda, anaweza kuzungumza kwa njia ya yeyote. Mimi nasikilizaga taarabu wakati mwingine. Sijawahi, yani ni waga na staajabu wanachokiimba mle ndani. Ni injili tupu. Mwenyezi Mungu kila wakati wamemtaja Mungu, Mungu sijui ndio, japokuwa kuna mipasho mipasho, lakini Mungu ndio alionijalia, sijui nini, ninyi hata hamwezi kuziba, sijui riziki haizibwi, sijui hauwezi kuziba, sijui nini, sijui yani hivyo. Yaani anaimba tu kwamba wewe umekuwa na chuki, lakini ukiwa una chuki Mungu atakujalia, ni unipende na Mungu, yani anaeleza. Ni gospel tu ambayo tunasoma kila siku mistari humu. Lakini mnataka tu muone kwamba ameandika Yohana, ameandika Mathayo. So, akiandika nani yule dada anaitwa nani? Akisema hadi Jakopa, huyo wa mataifa huyo anaweza kusema maneno ya Mungu. Wewe Mungu aliongea kwa punda, itakuwa hadi Jakopa. Acheni bwana. Acheni kabisa.
Mungu anaongea kwa yoyote. Yoyote yule anaongea na meseji zake zinakuja. Na sehemu yoyote ukisikia kitu kinaitwa upendo, ni Mungu anaongea. Na usichukulie wakati wote ukasikia kitu kinaitwa mapenzi ukafikiria tu mapenzi ya uzinzi uzinzi. Unajua kwa nini unafikiria mapenzi ya uzinzi uzinzi? Kwa sababu umekujaa uzinzi ndani yako. Sasa toa uzinzi ndani yako, alafu anza kusikiliza upya. Utajikuta kumbe unasikiza tu nyimbo sahihi. Unatakiwa umwimbie tu mchumba wako, unatakiwa tu umuimbie mama yako, unatakiwa umuimbie tu baba yako, unatakiwa umuimbie mke wako, unatakiwa umuimbie mume wako. Hayo maneno unayoyasikia. Kwa hiyo isijae dhambi ndani kwako, ijae haki. Ikijaa haki, kila utakalolisikia kwako ni haki. Kila utakalolisikia kwako ni haki. Mungu amewabariki sana.